Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yangu. Na kila wakati ninapoamka huwa ninaweka maagano naye Mwenyezi Mungu, na huwa ninamuomba aweze kunipa kibali machoni mwake. Kama Daudi, kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10, kila wakati akiamka alikuwa anaambia Mungu, naomba uniumbie moyo mpya, Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu muweza. Mungu huwa anatutendea mambo ambayo hatungeweza kutendewa na wanadamu. Na ndiposa kila wakati Daudi alikuwa akinena katika Zaburi 44 mstari wa 22, anasema tunakikabili kifo kila siku wakati tunapolala na tunapoamka. Na hapo ndiposa tunapaa kumwamini huyo Mwenyezi Mungu. Lakini wewe uko wapi? Unamwamini Mungu ukiwa wapi? Wakati anakuamsha asubuhi, huwa anakuamsha ufanye nini? Hawezi kuwa anakuamsha uweze kudhihaki watu. Na ndiposa leo nataka tusome neno katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 15. Maandiko inasema ya kwamba kule nje ya lango, kule ndio umbwa zinakaa, huko ndio wachawi, wale ambaye ni wale ambaye wanafanya kama umalaya wanakaa huko, wale ambaye hawamuelewi Mungu na wale ambaye ni waongo wanakaa nje ya mji. Wewe unapoamka unaamka ukiwa wapi? Unaamka ukiwa ndani ya mji ama unaamka ukiwa nje ya mji? Hili ni swali lako na langu, tuweze kumtafuta Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu si wa mazoea. Neno lake Mwenyezi Mungu si la mazoea. Tunafaa kumwamini kila wakati, tunafaa kuweka maagano naye kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaitwa Ibrahimu aliweka maagano naye Mwenyezi Mungu. Ibrahimu akaweka maagano na Abimeleki. Abimeleki naye akaweka maagano na Isaka. Isaka akaweka maagano na Yakobo. Yakobo akaweka maagano na Laban. Wewe wakati unapotaka ubarikiwe, umeweka maagano gani na Mwenyezi Mungu? Kuna huyo mama alikuwa akimulilia sana huyo Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia 1 mpaka 2 akabarikiwa. Aliweka maagano naye Mwenyezi Mungu akamwambia, unaponipa mtoto mimi mwenyewe nitaweza kumleta katika nyumba yako ambaye aweze kukutumikia anapomaliza kunyonya. Na hakuitisha mtoto tu, aliitisha mtoto wa kiume. Wewe wakati unaitisha baraka kwake Mwenyezi Mungu, unaitisha baraka gani? Unaitisha baraka ambaye zinafanya nini? Kuna wakati mwingine unataka ubarikiwe na kitu, lakini unataka uonyeshe watu hicho kitu ambao umepewa na Mungu, hautaweza kukipokea. Na ndiposa unaona kila wakati watu wanamulilia kama Daudi, Zaburi 22, alimulilia Mwenyezi Mungu akimuuliza, Mungu uko wapi? Na kuita usiku kucha, mchana kutwa na sikusikii, uko wapi? Kuna watu ambao wanamuita Mwenyezi Mungu lakini Mungu hawaitikii. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile kitu ambayo Mungu anataka akupatie, kile ambao unamulilia Mwenyezi Mungu akupatie, wewe unataka uudhi watu wengine na hicho kitu. Mwenyezi Mungu apendezwi na vitu kama hizo. Na ndipo unaona wakati mwingine tunapewa mali, na tukipewa mali shetani anaingia, anaanza kukwambia hufai kukula hii, hufai kukunywa hii, hufai kufanya hili. Ni kwa sababu hauna amani. Tukumbuke ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu asinanga machozi. Wakati umebarikiwa, wewe uliitisha mtoto. Kuna mama, kuna msichana alikuwa akinieleza story ya msichana mwenzake. Alikuwa anamwambia kama wewe umesaa, naomba unisaidie kuomba Mwenyezi Mungu aweze kunipa mtoto, hata kama mtoto ni kiwete tu. Na hakika wakati huyu msichana alipata mimba, alizaa kiwete kwa sababu aliomba hicho. Maandiko yanasema ya kwamba katika Mathayo 7:7, tuombe na tutapewa, tubishe na tutafunguliwa, tutafute na tutapata. Wewe unapata nini? Hiki kitu unapata mbele zake Mwenyezi Mungu ni nini ambao unataka Mungu akufanyie? Unataka Mungu asimame nawe. Macho yake Mwenyezi Mungu inatutazama kila wakati, anaangalia mioyo yetu yenye tunataka kuomba, tunataka nini? Unapewa watoto, unaanza kuita watoto majina, unaanza kusema watoto sio wanafanana na kwa kina nani, unasema hii tabia uko naye ni ya kina baba yako. Kama kwa akina baba ya mtoto kulikuwa na tabia mbaya, ile tabia mbaya inaingia ndani ya watoto. Unaanza kumulilia Mwenyezi Mungu, na ni wewe tu uliomba na Mungu akaweza kukupatia. Unatafuta mume, ule mume wakati wewe umekaa umeingiwa na tamaa, ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba usitamani hata mke wa jirani. Wewe wakati umeanza kutamani, Mungu amekuweka nje ya lango, amekuweka nje ya mji. Wewe mwenyewe unataka kukaa kwa Mungu namna gani? Ni kwa sababu imekuwa siku hizi ni mazoea, ni kwa sababu ya kunenea jambo moja tu, fanya ili utabarikiwa. Utafanya aje ukiwa hilo jambo nataka ufanye ndio ubarikiwe? Umesimama wapi?
Unamtambua Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako kama nani? Wacha Mungu aitwe Mungu. Wacha tuweze kumtazama Mwenyezi Mungu akiwa Mungu. Wacha tuweze kumkaribia kila wakati tukiamini ya kwamba yeye ni Mungu. Yeremia 17 mstari ni wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Na ndiposa wakati mwingine unaona shetani anaingia ndani ya mioyo yetu, anasiti kutuonyesha mambo ambaye hayaeleweki, ama unaanza kupanga mambo na moyo wako, yale mambo ambaye hautaweza kuyakamilisha kwa sababu uko peke yako. Mwenyezi Mungu hayuko ndani yako, hujamkaribisha Mwenyezi Mungu katika ile mipango. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba ya kesho ni Mungu anajua. Yohana 14 maandiko yanasema ya kwamba tusifadhaike mioyoni, ni kwa sababu tutakula nini wala tutakunywa nini. Mwenyezi Mungu anatujua, anajua mienendo yetu. Wewe na mimi tuko wapi? Tuko nje ya lango ama tuko nje ya lango ama tuko ndani ya mji? Tujiangalie sisi wenyewe, tuangalie watoto wetu, tunawalea kwa njia gani? Tunawalea tukiwa nje ndani ya mji ama tunawalea wakiwa nje ya mji? Kwa sababu kwa mfano unaweza kuwa uko na tabia ambayo impendezi Mwenyezi Mungu, na wewe unataka watoto wako wampendezi Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Lazima matamshi yako, lazima mienendo yako ikae kama vile neno lake Mwenyezi Mungu linasema, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ile njia tutafundisha watoto wetu, hiyo njia tu ndio wataifuata mpaka kuzeeka kwao, hawataweza kuacha ile njia. Lakini unakuta mama anatukanana, unakuta mama anadhihaki watu mbele ya watoto, naye wale watoto wanaanza ile njia ya kudhihaki hata watu wazima, kwa sababu hizo tabia wamezipata kwa nyumba. Kwa sababu gani? Tunalea watoto wakiwa nje ya mji. Lazima turudishe watoto ndani ya mji mbele zake Mwenyezi Mungu. Angalia wakati Miriam alipikwa na ile ukoma, ni kwa sababu ya kumsengenya Musa. Katika kitabu cha Hesabu 12 mstari ni wa 6, maandiko inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alishuka na wingu la moto na akawaita wakati walikuwa anasengenya Musa akiwa na Aaron. Maandiko inasema ya kwamba aliwauliza swali, na kama nyinyi mngekuwa manabii, ningekuwa nimewatokea kwa ndoto ama kwa maono, ni kwa nini mnamsengenya mtumishi wangu? Na akaweza kupika Miriam kwa sababu ndio alikuwa mwanzilishi wa maneno, wakampika na ukoma. Hoi, mtu anaitwa Aaron akakimbilia ndugu yake akamwambia, usikubali dada yangu aweze kuumia, usikubali sisi tuumie kwa ujinga wetu, tunakuita uweze kwenda, uweze kutupembelezea Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe. Na hakika Musa akaenda mbele za Mwenyezi Mungu na akaweza kuwasamehe, lakini aliambia Miriam lazima atoke nje ya mji, aende akaa huko nje siku 7 ili aweze kutakasika ndio arudi ndani ya mji. Ni wapi ambaye tumemkosea Mwenyezi Mungu? Ni wakati ambaye tunaselenda chini ya miguu yake, tunamwambia Mwenyezi Mungu, tumeishi nje ya mji, tunataka kukaa ndani ya mji tuweze kukaribiana na wewe. Angalia wakati Isaya alitumwa kwa Hezekia, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa mgonjwa sana hata karibu kufa. Lakini wakati alimpelekea ile ripoti, alienda akamwambia Mwenyezi Mungu amesema, panga mambo yako sawa sawa, kwa sababu muda wa siku 3 unaenda kufa. Angalia mtu anaitwa Hezekia, hata hakubishana na Isaya, aligeukia ukuta na akaweza kumulilia Mwenyezi Mungu katika ule ukuta, akimwambia, angalia kazi ambayo Mungu nimefanya, angalia kazi ambayo iko mbele yangu ambayo inastahili kufanya, iweze ikafanywa na wafu, inafanywa na walio hai kama mimi. Maandiko yanasema ya kwamba Isaya akiwa hajapita kule uani, maandiko yanasema ya kwamba akamtuma tena, akamwambia rudi tena, nimeona machozi ya mtumishi wangu, nimeona kilio cha mtumishi wangu, wende umwambie sasa nimesikia ombi lake, hata kufa, hata baada ya siku 3 atakuwa katika hekalu akinitumikia. Nimemuongezea miaka 15. We wakati ambao unaona wewe ni mgonjwa, wakati unaona umeweza kusongwa na mateso, wakati umesongwa na mawazo, wakati umetoka nje ya Mungu unaanza kumnungunikia, huo unarudi kwake ukimwambia nini? Utaenda kumulilia Mwenyezi Mungu, naitaka Mungu niongezee masiku, ukiwa umefanya nini? Angalia Hezekia, kwa sababu alijua ya kwamba yeye anaishi ndani ya mji. Hakukaa kule nje kwenye nyumba zinakaa, hakukaa huko nje kwenye wachawi wanakaa, hakukaa huko nje ambaye watu wale ambaye wampendezi Mwenyezi Mungu wanakaa, hata wale waongo kule nje. Alijua ako na uwezo wa kumnenea Mungu, hako na uwezo wa kumuuliza swali, Akaambia Mwenyezi Mungu, kumbuka mambo ambayo nimeyafanya yako huko nyuma, na angalia ile ambayo iko mbele yangu inafaa kufanya na wale wazima kama mimi. Sisi tunakumbusha Mungu nini? Sisi tunaonyesha Mungu nini ambaye tumefanya? Hata ukiona mwenzio ako na shida, huwezi ukamsaidia, hata unamchekelea. Angalia mtu anaitwa Dorcas katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anashonea wale yatima tumanguo na tumasweta pamoja na wajane. Wakati alikufa, aligonjeka akafa. Maandiko yanasema ya kwamba wale wajane na wale wamama walibeba zile nguo wakaenda kulilia vita. Wakamuuliza, tutakuwa tunashonewa na nani sasa? Peter akaweza kuangalia juu, akaambia Mungu, angalia kilio cha watoto hao yatima, angalia kilio cha wajane. Dorcas akaweza kufufuka. Sisi tukivali siku ya leo, ni kicheko, hata watu watacheka, wasema wacha akufe, alikuwa anajisikia sana, wacha akufe, alikuwa anafanya ile na lile. Lakini wakati tunatenda mema, kuna wale wanatulilia. Ninaomba Mungu ukatupatie moyo, ukatupatie kibali mbele yako, tuweze kutenda mema, tuweze kutenda yale ambayo yanakupendeza wewe Mwenyezi Mungu. Na hakika Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Hakika wewe ni Mungu ambao unatenda miujiza. Hakika wewe ni Mungu unatulinda. Hakika wewe ni Mungu ambao unatenda maajabu ndani ya mioyo yetu. Hakika wewe ni Mungu mvumilivu. Ukisoma kitabu cha Naomi 1, maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu si mwepesi wa hasira, na ndiposa unaona kila wakati tunamkosea, lakini anakaa ni kama hajasikia. Kila wakati tunajikamba ni kwa sababu ya vile vitu tuko nazo, lakini Mungu akituangalia anaona sisi ni kitu ambaye anaweza kutumaliza kila wakati, kwa sababu tunajikamba na vitu zinaonekana na macho. Hatujikambi na wokovu, hatujikambi na vile tunamjua Mwenyezi Mungu, hatujikambi na wakati mwingine tunamnungunikia ni kwa sababu ya mambo yametendeka katika maisha yetu. Wewe ndugu na wewe dada, pamoja na mimi, tuwa tunaingia kwa Mungu namna gani? Katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 11 anasema ataachilia malaika maishani mwetu waweze kutulinda popote tuendapo. Wewe hakuna siku naita Mungu aweze kulinda. Wewe ukiamuka umeamuka. Wewe umeshinda, unaona ni kawaida yako. Unasema hii mwaka nitafanya ile na lile, lakini hujamkaribisha Mwenyezi Mungu. Mungu akikuangalia anaona uko nje ya mji. Tuingie katika ndani ya mji na tuache mambo ya tabia ya za hata ya umbwa, kwa sababu huko nje ni umbwa. Mkikula mifupa mnatupanga nje, umbwa sikulie na huko. Tusiwe tabia zetu zinakaa kama tunatupiwa baraka na huko nje. Mungu wa mbinguni, tuangalie, tuoshe mioyo yetu, itakase Mungu. Hivyo ndio nasema katika Isaya 1 mstari wa 17, unasema tujioshe, tujitakase, na hakika Mungu utaweza kuwa pamoja nasi. Tutaweza kukuita, njoo Mwenyezi Mungu tuhojiane, ni kwa sababu ya hili na lile. Angalia ni mara ngapi unaita Mungu, njoo tuhojiane, ni kwa ajili ya jirani. Angalia jirani yako na njaa. Mungu nakuomba jirani umfungulie njia. Ni nani ambaye anayetenda kama kitu kama hicho? Ni nani ambaye amewahi ita Mungu amwambie njoo tuhojiane? Angalia watoto wa jirani zetu hawaendi shule, na kuomba Mungu hao watoto waweze kwenda shule. Hakuna siku, na tunajiita Wakristo. Hakika tuko nje ya lango, tuko nje ya mji. Naomba Mungu utupatie amani, utupatie upendo, utupatie kuhurumiana, utupatie mioyo safi, tuweze kukaa katika ndani ya mji, na hapo utaweza kututendea chochote tunachohitaji. Katika Waefeso 1 mstari wa 22 na 23 anasema kila kitu iko miguuni mwako, tunahitaji tu kuomba. Wale wanaoomba ni wale wako ndani ya mji, sio wale wako nje ya mji. Wewe na mimi tujiulize, tunamtukuza Mungu tukiwa wapi? Tunamtafuta Mungu tukiwa wapi? Na hakika Mungu wa mbinguni ataweza kutuangalia kwa wema, na ataweza kutuangalia kila wakati mpaka na nyumba zetu. Atatuma Gehazi wakati alikuwa wanakaribishwa pale na Elisha na ule mwanamke Msunami. Maandiko yanasema ya kwamba walizunguka wakaona kweli hakuna mtoto, lakini akaenda akamwambia mtumishi, kitu sijaona kwa hii nyumba ni mtoto. Mtoto ndio sijapata. Akaita ule mama akamwambia, mwakani majira kama haya utakuwa unanyonyesha. Huyo mama akamwambia, usinipatie kitu ambaye kitafurahisha moyo wangu ukijua hakiwezekani. Na mimi nakutangazia ya kwamba unapotii na kukaa ndani ya mti majira kama haya mwakani, utatoa ushuhuda ile Mungu atakuwa amekutendea, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu wa mbinguni akaweze kututazama na kutuonekania na kutuinua kila wakati. Amen and amen.